Siku ya tarehe 14 Aprili pale Zanzibar, na yalizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tulijionea taasisi mbalimbali za kimuungano ambazo wameonyesha mambo mbalimbali ya mafanikio ndani ya miaka 60. Na leo hii nimekuja hapa Dar es Salaam. Kwanza nakushukuruni sana kunipa nafasi na mimi mshiriki katika shughuli hii. Hongereni sana. Amin inshallah. Nimefurahi kuona juhudi kubwa ambayo inaendelea kuchukuliwa na taaluma ambayo inaendelea kutolewa na ofisi yetu hii ya Makamu wa Rais, lakini na ofisi nyingine, kuhakikisha tunaendelea kutoa taaluma kwa muungano wetu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nimefarijika sana baada ya kuelezwa kuwa maonyesho haya yanashirikisha wizara na taasisi za muungano pamoja na wafanyabiashara wadogo. Ni imani yangu maonyesho haya wananchi watapata fursa ya kufahamu huduma zinazotolewa na taasisi za muungano na mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 60. Aidha, nitoe wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi katika maonyesho haya, kutumia vyema fursa hii ya kujifunza mambo yanayohusiana na muungano na pia kutoa maoni na ushauri utakaowezesha kuimarisha na kudumisha muungano wetu. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kauli mbiu ya mwaka huu isemayo tumeimarika na tumeshikamana kwa maendeleo ya taifa letu inalenga kuonyesha juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa namna zilivyofanikiwa katika nyanja mbalimbali ikiwemo kusimamia utekelezaji wa masuala ya muungano na kuimarika kwa utaifa wetu, umoja wetu, amani yetu, utulivu wetu na ukuaji wa uchumi wetu wa pande zote mbili za muungano. Aidha, huduma za kijamii zimeimarika kama vile sekta ya maji safi na salama, sekta ya afya, elimu, ustawi na maendeleo ya jamii, makazi na usafiri. Pia udugu wa damu umeimarika kwa pande zote mbili za muungano katika misingi ya ndoa na urafiki uliojengeka na kuchangia kupunguza migawanyiko ya kijamii na kuondoa hisia za ukabila na ubaguzi miongoni mwa wananchi wetu. Kadhalika, ustawi wa wananchi umeimarika na kukua kwa uchumi wa pande zote mbili za muungano kutokana na kuwepo kwa ushirikiano unaotoa fursa na utengamano unaorahisisha mtiririko wa bidhaa, mitaji, watu na huduma baina ya Tanzania bara na Zanzibar. Hali hiyo imetoa fursa kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo kuwekeza katika pande zote mbili za muungano katika sekta mbalimbali ikiwemo viwanda, hoteli na kilimo cha biashara, jambo ambalo limechangia kuongeza ajira kwa wananchi. Sambamba na hilo, ufanisi wa utoaji wa huduma kwa wananchi umeongezeka kwa pande zote mbili za muungano kutokana na kuwepo kwa sera na miongozo inayorahisisha kuondoa changamoto za kiutendaji na upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Ndugu washiriki na ndugu wananchi, hii ni hatua kubwa na muhimu katika kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi ndani ya muungano wetu. Kwa hakika, jambo la kujivunia juu ya maendeleo makubwa yanayopatikana katika muungano wetu na wamekuwa ni nyenzo muhimu ya utambulisho wetu. Hivyo hatuna budi kuendelea kuulinda, kusherehekea mafanikio haya makubwa ambayo yanaendelea kupatikana. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kabla ya kumalizia hotuba yangu, niendelee kuwakumbusha wananchi wenzangu Muungano wetu umedumu kwa miaka 60 na sasa hatuna budi kuulinda, kuimarisha na kuudumisha kwa faida ya vizazi vya sasa na vijavyo. Pia nitumie fursa hii kwa mara nyingine tena kutoa shukrani zangu kwa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kujitolea kufanikisha shughuli hii. Aidha, niwashukuru sana sana ndugu zetu wasanii ambao mmetuburudisha hapa kwa hamasa kubwa, pamoja na vijana wetu wa hamasa kuchagiza shughuli yetu hii. Kwa kweli shughuli imependeza sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, nakushukuru sana kwa usimamizi wa maandalizi, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kupitia Mkuu wa Wilaya Ilala kwa maandalizi mazuri shughuli hii hapa Dar es Salaam. Ndugu zangu wananchi, nadhani itoshi kuwaambia Watanzania muungano huu, wenzangu wamesema tunakusudia tuendelee nao milele na milele. Watanzania wanahitaji sana amani, wanahitaji sana utulivu, wanahitaji sana umoja, na hayo yote yataletwa na muungano huu. Kwa hiyo wale wote ambao wanahisi kuna jambo ambalo linataka kuzungumzwa katika muungano huu kwa wema, basi tunawakaribisha waje walete maoni yao, watupe ushauri wao, na sisi ofisi zinazoshughulikia. Bahati njema kwa Zanzibar, ofisi yangu, ofisi ya makamu wa pili wa rais, na kwa kushirikiana na ofisi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano na ofisi ya waziri mkuu, tumekuwa na mashirikiano makubwa juu ya kuzungumza masuala ya kimuungano. Hakuna sababu ya kuandika mambo mabaya kwenye muungano wetu, hakuna sababu ya kuandika uongo kwenye muungano wetu. Tunayo haja na hoja ya kuwaeleza ukweli wa Tanzania na kuwashauri vyema wa Tanzania juu ya muungano huu. Serikali zote mbili zinaendelea kuulinda na wananchi wote wa Tanzania tunawaomba waendelee kuulinda muungano huu kwa faida ya taifa letu. Niendelee kuwashukuru sana wenzetu wa sekta mbalimbali ambao wamejiandaa kwenye maonyesho haya. Niwashukuru sana wanafunzi, lakini nishukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya kwa kuendelea kutoa taaluma ndani ya mkoa wetu, lakini ndani ya mikoa mingine ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kusema haya, sasa napenda kutamka rasmi kwa maonyesho ya Taasisi ya Muungano katika kuadhimisha miaka 60 ya Muungano yamezinduliwa rasmi.
Makofi mengi,
Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki muungano wetu. Asante sana kwa kunisikiliza. Tunawatakia mafanikio mema na maadhimisho na heri na fanaka ya miaka 60 ya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
kazi iendelee.
Dr. Samia oye!
Oye
Dr. Mwinyi oye! Mapinduzi!
daima.
Asanteni sana.
Makofi mengi. Brass band, tumsindikize kiongozi wetu Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla. Tunakushukuru na sasa tunakuruhusu uweze kuendelea na majukumu mengine ya ujenzi wa taifa letu. Naam, vijana wa hamasa, tumshangilie kiongozi wetu. Ama Mheshimiwa Kundi la Moto, Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala, bila kusahau naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais Mama Mndeme, katibu mkuu mhandisi Luhoneja, pamoja na naibu waziri Mheshimiwa Hamisi Hamza Hamis wanateta hapa na mheshimiwa mgeni rasmi. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar anateremka sasa. Vijana wa hamasa tumwage kwa shangwe. Maonesho haya yamezinduliwa rasmi leo na yatadumu hapa mpaka tarehe 25. Maonesho haya yatadumu mpaka tarehe 25. Shime wananchi wa Dar es Salaam, mje mpate maelezo na mpate elimu juu ya taasisi mbalimbali zinazofanya kazi chini ya ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira.